Mwana Has_Billion Harmonize amefuta posti zake zote mbili ambazo alikuwa ameziweka kwenye mtandao wake mama zaidi wa kijamii wa Instagram, ambazo zilikuwa zinaonesha akitamba ya kwamba yeye ndo msanii namba moja, na ni mara baada ya YouTube channel ya DiamondPlatnumz kuwa terminated, lakini pia YouTube channel ya Mbosso kuvamiwa na hackers ama hackers ambao waliweza kuingia pale na kustream. Lakini pia ni mara baada ya Rayvanny leo pia YouTube channel yake kuweza kuvamiwa, akasema yeye ni number one. Yani unapomzungumzia Tembo unamzungumzia number one. Sasa sababu kubwa ambazo zimesababisha Harmonize aweze kufuta kila kitu ndio kitu pekee ambacho kimenisogeza hapa kuweza kujuza hii story, lakini pia I have this story kwa undani zaidi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye YouTube channel pia ya Harmonize. Stay tuned. Kama ni mara yako ya kwanza umenitembelea, make sure kwamba umesubscribe, umebonyeza alama ya kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na then kupeleke moja kwa moja kwenye hii story.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Story inaanzia kwenye ukurasa mama zaidi ya mtandao wa Instagram ambao unamilikiwa na Konde Harmonize, ambaye amejikuta kwamba ameamua ye mwenyewe kuondoa kile ambacho alikuwa amekiposti, na sio kile, ni vile ambavyo alikuwa ameviposti. Aliposti posti zaidi ya moja. Posti ya kwanza ilikuwa ni posti ambayo inaonyesha popular music videos kwenye mtandao wa YouTube, ambapo unaambiwa mara baada ya account ya DiamondPlatnumz kuwa terminated, alijikuta anaingia pale na kuwa miongoni mwa watu ambao wanafanya vizuri zaidi, ambapo nafasi ya kwanza alikuwa ameishika yeye, nafasi ya pili alikuwa ameishika Marioo, na nafasi ya tatu alikuwa ameishika yeye pamoja na Ibra. Mara baada ya video za DiamondPlatnumz ambazo zilikuwa pale, wakati nafasi ya kwanza ilikuwa inashikwa na DiamondPlatnumz, nafasi ya tatu na DiamondPlatnumz, ya pili alikuwa ni Harmonize, ya nne alikuwa ni DiamondPlatnumz, ya tano alikuwa ni Harmonize kupitia wimbo wa Ibra, aamini kupitia wimbo ambao amemshirikisha Ibra, ya sita, ya saba, ya nane Diamond, ya tisa Diamond, ya 10 DiamondPlatnumz. Sasa mara baada ya hizo video zote kuweza kuondoka, baada ya YouTube channel ya DiamondPlatnumz kuwa terminated, akawa amekaa pale kwa sababu hakukuwa na mpinzani mkubwa ambaye alikuwa amekaa pale. Alichokifanya Harmonize ni kwamba aliscreenshot kile ambacho kilitokea, then akaipost kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, akawa ameenda pia aka screenshot kwenye chats ambazo zimekuwa zikipostiwa na mitandao, na akawa amepost pia kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Na kilichojitokea sasa pale ilikuwa ni mashabiki wa Konde na mashabiki wa WCB, sijajua nini kilitokea, wakaanza kumshambulia kwa pamoja, mpaka mashabiki ambao pia wanamshabikia wakasema hata kama, nakumbuka nilisoma comment mojawapo ya alikuwa anaitwa Naima, huku pembeni sijaikariri vizuri, akawa anasema hata kama mimi ni shabiki yako lakini sijapenda kumcheka mwenzako. Ilikuwa ni comment ambayo nadhani kwenye video ambazo zilipita nilifanikiwa kuisoma kwa sababu hapa na screenshot tu, na moja kati ya comment ambazo zilikuwepo. Lakini pia mashabiki wa WCB of course yalikuwa ni matusi mengi sana, wakilaumu sana yeye kushangilia wenzao kuweza kudukuliwa akaunti za mitandao ya YouTube. Lakini pia kwa wale ambao walifanikiwa kuweza kuona kile ambacho kilikuwa kinaendelea, nadhani stories zote zilikuwa ziko wazi na zinaonekana, and I was right there kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita mwana Has_Billion, na unaendelea kuwasemea Has_Billion kwa ajili ya kuendelea kuzipokea hizo update. For this time around ni kwamba Konde ameondoa posti zote ambazo aliziposti zikimuonesha kwamba yeye anafanya vizuri zaidi nchini Tanzania na mtandao wa YouTube unafanya vizuri zaidi kwa upande wake, ama upo kwa upande wake. Nitaendelea kukujuza a lot of news ambazo nakuwa nimezipokea. Endelea kuwasemea Has_Billion kwa ajili pia kuendelea kuzipokea hizo update ambazo nakuwa nimezipata kwa ajili yako like that way.
You're listening to Adesope Live.
I've seen some beautiful girls, but nobody, nobody, nobody.
Yo, what's good? This is DiamondPlatnumz. Just want to tell you that I'm on Afrobeat podcast with my brother Adesope. Make sure you watch that. To put huge respect to Koffi because no matter what, but whatever that he did, I can say that he also among those African musician who created better path for us.
Facts.
I love the way how they're very serious on whatever they're doing. And they've been like, good thing about me, most of Nigerians are my friends.
Yep.
Like, we respect each other. Because I've got the EP got 10 songs.
Yep.
I show 5 music videos in Nigeria.
Wow.
I want to thank Swizz Beatz so much.
Okay.
Artist, he really pushed African music to everywhere.
Yeah.
The Afrobeats Podcast.
Welcome, ladies and gentlemen, boys and girls, to another edition of Adesope Live, the official Afrobeats podcast here at the Afri Media Studios in London. For the first time, we've come back in a couple of months and the studio looking great. But guess what? It's looking even greater because we've got a platinum diamond in the building, an African monster, a king from the eastern part of Africa, all the way from Tanzania, my brother, representing Wasafi Music. It's DiamondPlatnumz. What's up, bro?
Woo, my brother, how you doing? How you been?
Listen, man, I've been good, but I'm even better now that I've seen you. You're shining. You.
I'm more better, my brother. I'm more better to see you. The thing you've been doing, the way how you're pushing African music in this country and the whole continent is something special. I've been talking about it with my manager and the whole team back in Tanzania and said, I don't know if I understand the value that you have in the industry, what you're doing. Brother, I think maybe even if you want to reward you, I don't think what we deserve, I mean, what will be, you will deserve. I think only God can reward you for whatever you're doing for us.
I appreciate it, brother.
I appreciate it a lot, my brother. The way how you keep it 100%, you have a lot of things to do, but you dedicate yourself to the industry. Oh, that's something unique, my brother.
Thank you. Thank you, brother. And coming from you, that means a lot to me, my brother.
Oh,
Listen, I've been asking people, especially coming from the pandemic, the last two years has been difficult.
yes.
For creatives, how are you doing and how have you dealt with the sit down that we all had for 2 years?
Very. Yes. To me, I started music like 12 years back, if I'm not mistaken. So at least, and I've been doing that back to back. So when pandemic came to me, honestly, it was like a great time to me. Not in a bad way, but though we lost a lot of money when it comes to live performances and all that, but then I took time for myself with family.
Yeah.
I got even proper time to chill and prepare my next album, in my investments. I felt like that was the time, I sat down and said, you know what? So it will get to a time that I'm not going to be on the stage. So what am I planning for my life? So if I'm not going to be on the stage, what am I investing? What should I be doing? So I think that's time taught me a lot. And I believe not only me, maybe most of the artists. And apart from that, streaming videos, other numbers, I feel like catch up like and it taught us it will get to a time that we need to understand life can never be the same all the time.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
So you need to know all the challenges. When the challenge comes, how do you deal with it?